Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, asante sana kufuatilia vipindi vyetu ambavyo huwa vinakuja kila wakati masaa kama haya. Kumbuka leo ni Jumamosi na kipindi hiki basi tunakuletea kutoka maeneo ya Chango. Leo tunakuletea kipindi hiki cha Tunda la Imani kutoka Chango. Hapa ya Chango iko Vihiga County, mahali ambapo tumekutana na wapendwa wengi na wangependa kutueleza yale ambayo wameyaona katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry. Na ukumbuke kipindi hiki ni Tunda la Imani. Ni kipindi ambacho huja kila Jumamosi masaa ya saa 2 hadi saa 2:30. Basi majina yangu ni Philip Juma, karibu ndani ya kipindi, na tunapoendelea tunaweza kwanza kumtambua mgeni wetu ambaye yuko ndani ya studio aweze kujitambulisha, anatoka wapi na kwa nini alijiunga na kanisa hili la Edeni. Kanisa la Edeni alilijua kwa njia gani? Basi mgeni wetu karibu.
Basi asante sana. Kwa majina yangu naitwa Austin Wahungu kutoka Bungoma. Mimi ni mwana Eden and 2022.
2022. Asakati. Asante sana Austin Wahungu kutoka Bungoma, na nafurahi sana kukutana nawe siku ya leo, na ningependa kujua ya kwamba hii kanisa la Eden ulijua kivipi? Juu umetuambia kwamba ulijiunga kwa hii kanisa mwaka 2022. Je, uliwezaje kutambua hili kanisa?
Oh, asante sana. Tangu mwaka wa 2022 nimekuwa nikitazama katika runinga mara kwa mara, vipindi zote nilikuwa nikifuatilia jinsi mahubiri inaendelea, jinsi kanisa jinsi inavyoendeleshwa na mipangilio zote za kanisa, maombi nini. Nimekuwa karibu sana usiku na mchana. Hata kwa nyumba yangu nikawa na nikachukua runinga ikawa karibu na mimi, nikaitoa kuna moja nikaweka sitting room, nyingine nikaweka bedroom ili nifuatilie vipindi kwa karibu kila wakati.
So kumaanisha ulijua kanisa la Eden kupitia kwa runinga, kutazama vipindi vile vya ambavyo huwa vinapeperusha kwa runinga.
Ndio, nilijua kupitia kwa runinga. Siku moja nilikuwa nimekaa, nikachukua remote yangu, nikaanza kubadilisha badilisha vipindi nikitafuta at least nipate yenye kipindi gani inaweza kunitia moyo. Kwa sababu wakati huu nilikuwa nimeshushwa chini, nilikuwa chini kabisa. Siku moja nilipofinya remote na nikapata kitu inaitwa EGTM. Nikashangaa hii nayo ni kanisa gani? Wakati niliweka na nikawaachilia kidogo ili nitazame, because wakati huo mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri. Alikuwa amesimama, nikaangalia. Nilipoanza kufuatilia vipindi zake, nikamuona kwanza ni Mluya na anaongea Kimaragori na anaimba Kimaragori. Nyimbo zikanitia moyo. Zikanitia moyo kwa ukaribu. Nikashangaa, Mluya gani huyu, kwani Maragori? Kuna mtu anaweza tokamo mtu wa umuhimu namna huu? Basi nikawa na interest ya kufuatilia nijue ni nani huyu anahubiri Kimaragori kila wakati, na anahubiri zaidi na anatubu zaidi, na kanisa lenyewe wakati wa kutubu wanatubu sana. Ikanitia moyo na ikanipendeza. Kuanzia hapo mwaka wa 2022 nikaanza kufuatilia mara kwa mara, mara kwa mara. Nilipokuja nayo 2000 kaisha, 2022 kaisha, 2023 ikaisha, 2024 na 2023 yenyewe Disemba. Nikasema hapana, wacha niende, nasikia iko Kawangware. Nitafute hii kanisa liko wapi? Nasikia Checkpoint Katina Kawangware.
Naam.
Mahala ambapo sijawahi enda. Na uzuri simu zilikuwa zinaweka kwenye runinga zinapita. Nikachukua hiyo namba. Nikapikia mtu mmoja kule Nairobi. Nikamwambia mimi niko Bungoma, nataka nikuje kanisani Nairobi.
Naam.
Akaniambia kuja ushuka mahali fulani, fika hapo tutakuchukua mahali fulani. Basi ilikuwa Disemba tarehe 29 nikapanda gari. Sasa nilikuwa nime target 31st nipate huko kesha.
Nilipoenda wakanichukua stage, nikakutana na wapendwa hapo wachungaji wamekaa Kawangware stage 2, wakanichukua wakanipeleka kanisani. Nilipofika kanisani nikapokelewa vizuri, nikawa wapendwa wakawa wenye furaha na mimi.
Naam.
Hata pia mimi nikafurahia.
Naam.
Nikaona nimepata mahala ambapo moyo wangu unaweza poa. Hapa sasa mahitaji zangu sitaishia hapa.
Umesema kwamba zile nyimbo na toba pamoja na mahubiri ndiyo yaliyokuvutia, na pia uliona kwamba huyu mchungaji ni Mluya, kumaanisha kwamba hangekuwa Mluya hungekuwa na ule uvutio.
Ilikuwa very interesting kuona Mluya anahubiri jinsi hiyo, tena ni nabii ambayo wa maajabu mwenye sijawahi ona. Na tena mavazi yake yako tofauti.
Yako tofauti na wale wengine.
Na wale wengine. Mavazi yake ilikuwa tofauti na wale wengine. Hiyo kitu ikanivutia.
Naam.
Hiyo ndio ilifanya nipande gari, nichukue nitafute fare, gharama ya kunipeleka Nairobi. Na nilipofika kule, lenye aliniambia atanitumia watu waningoje. Nilienda wameningojea. Wako na namba yangu tayari wamewapea, wananipikia huko wapi. Nilipopika wanasema sisi ndio tumesimama. Wakanichukua mpaka ndani ya. Kufika kanisani nikapokelewa vizuri. Nikakaa hapo tarehe 29 hiyo. Tarehe 30 nikawa hapo. Tena tarehe 30 hata hatukushinda kanisani. Ilibidi tutoke tuende makruseti. Walinitembeza Nairobi. Tukifanya evangelist na tukawa na crusade Kayole. Kayole Junction. Hapo ndio sasa nilianzia sasa kuona umuhimu.
Ulianza kuona hapo. Ni nini kilifanyika hiki ambacho unasema ya kwamba ulianza kuona umuhimu wa Edeni pale Junction?
Kwa sababu
penye ulienda evangelism pale ka crusade pale baada ya kuhudhuria zile ibada za December 31st. Ulikuwa umesema before hiyo 31st mlienda kanini, kulikuwa na pale crusade pale Junction ya.
Crusade Junction. Na hiyo crusade nilikuwa mgeni. Lakini wakati nilijiunga ndani sikukuwa tena mgeni. Niliishia tu wapi? Kwa mlango ya kanisa. Wakati niliingia ndani nikawa mwenyeji. Tayari nikawa nimepewa shughuli ya kufanya ndani. Nimepewa shughuli ya kutoka twende crusade. Tulipofika crusade, kazi iliendelea. Ndio nikaona sasa hapa wapendwa, kama ni siku ya kwanza, lakini kupokea kwenye wamenipokea, na tena wamenitoa, wamenipeleka kwa injili ya nje, ambapo wangesema mgeni akae ndani ya kanisa.
Naam.
Lakini sikukaa.
So kumaanisha kwa Yesu na kwa wokovu hakuna mgeni.
Kazi ya Hakuna mgeni. Hapo nikaona sasa kumbe hao wapendwa hawana ugeni. Ukiingia ni kufanya kazi ya Mungu. Nikaona sasa hapa roho yangu imetulia. Tulipoandaa hapo crusade, nabii hakuwa karibu, akakuja baadaye. Lakini kabla hata yeye akuje, mapastors wenye tulikuwa nao siku hiyo walikuwa wakuvutia. Kazi ilifanyika mzuri.
Naam.
Yaani nikaona mipangilio za kanisa
Pengine kwa ajili ya mtazamaji, unajua unasema pale before nabii akuje kuna wachungaji walikuwa pale na kazi ilifanyika vizuri sana. Pengine kwa ajili ya mtazamaji, ni kazi gani nzuri ilifanyika pale kwa crusade?
Yaani hawaongojea ati mtumishi mwenyewe akuje ndiye crusade ianze. Wakati tulifika tukapanga vitu, tukapanga vyombo, tukaweka crusade. Nyimbo zikaanza. Mahubiri ilianza hapo. Hata nikafikiria tutamalizia hapo tu vile tuko hivyo. Kumbe tuko na ngoja sasa mpako mafuta mwenyewe anakuja baadaye. Lakini wenye wako tena ni wapako mafuta wengine. Sasa wakani challenge. Hata nikakosa kuelewa ni nani sasa hapa mhubiri kuliko mwingine.
Sasa nani ndio, Kwani wote ni kama
Mwenye ako ni moto, mwenye aliingia naye sasa alipokelewa style nyingine tofauti. Alingojewa barabarani na maua.
Naam.
Vijana walimngoja, wazee walimngoja kumpokea, kumuingiza ndani ya crusade. Alipopanda juu, crusade haikuwa crusade ile ya kawaida. Kulibadilika.
Neema ilibadilika.
Neema ilibadilika. Hapo kulibadilika, kulichafuliwa sasa. Sasa ndio nikaona sasa hapa ikiwa sasa hapa ni huku nje tuna ndani ya kanisa, je, itakuwaje?
Nilibarikiwa zaidi siku ya kwanza tukiwa Kayole. Tuliporudi kanisani hiyo 30th usiku, baada ya crusade tukarudi kanisani. Sasa mimi nikawa mgeni, sikujua ndalala wapi.
Sasa kurudi tena kanisani, sasa ukarudi ukawa mgeni tena.
Sasa mimi mwenyewe najihisi ni mgeni. Lakini wenye niko nao si wageni. Hapo umeandaa chakula, tukakula sapa, tukamaliza, wakanichukua. Kaenda tukapumzika. Asubuhi tuliporudi on 31st sasa in the morning, tulipoingia tena wakasema, tukakunywa chai tukamaliza. Tulipomaliza chai, mtumishi akasema kazi endelee.
Evangelism.
Hatujamaliza penye tulikuwa, turudi penye tulikuwa. Na akatupangia barabara tofauti sasa kwenda kueneza Injili. Tukapitia Kibera, tuzunguke tauni mzima mpaka Kayole. Nikaona sasa wow, nimefika penye moyo wangu
Yeah.
Tuliposunguka hivyo tauni mzima, Kibera, wapi wapi wapi, mpaka Kayole, tukakuja tukaandaa crusade. Hiyo 31st kuwa na crusade hapo mzuri, baadaye tena mtumishi watu wali nyachi. Niliona maajabu. Niliona hapo ndio niliona mtu wa kwanza mwenye alikuwa na macho ine aone.
Naona mgeni wetu ako na mengi ya kutueleza. Basi mpenzi mtazamaji, unatazama Tunda la Imani na hapa tuko Chango, na kabla hatujaendelea zaidi, wacha tukapumzike, tukachukue mapumziko kidogo, alafu tutarejea na mengi zaidi, kwa maana tunaona mgeni wetu ako na mengi zaidi ya kutueleza, na ameona vile Edeni ilimpeperusha pale, akabadilishiwa anga ya mawazo na anga ya neema baada ya kuja pale Nairobi, na akaenda kwa zile crusade ambazo zilikuwa zimepangwa pale Kayole. Na kumbuka alikuwa mgeni, basi alijiunga nao akasema kwamba kwa Mungu hakuna ugeni, wacha sisi sote twende tukafanye kazi ya Mungu. Basi usiondoke kwenye runinga yako, tunarejea sasa hivi, muda kidogo tu tunarejea na mengi zaidi, ili mgeni wetu atueleze ni kipi hasa alikiona, amefaidikaje na kanisa hili la Edeni tangu ajiunge nalo. Usiondoke kwenye runinga yako, tunarudi sasa hivi.
Pastor Raphael Kimathi of Eden Gospel Trumpet Ministry Muthurwa Branch this Sunday invites you to a spiritual field service in Muthurwa Social Hall number 1 from 8 a.m. Don't miss this spiritual soul nourishment service. For more information, reach us on 0726 275 995 or 0720 618 823.
Kuwa na shamba ni jambo la maana, lakini yafaa ujiulize kama shamba lenyewe ni lenye faida ama hasara. Kuna shamba la mchanga ulio na rutuba, watoa mazao mazuri. Kuna shamba lenye mchanga mkali ambao kazi yake yakiwa magonjwa, vifo na mazao yasiyopendeza. Wengine wamenunua shamba kutoka kwa ukoo uliolaaniwa na vifo vimejaa kwa shamba lenyewe, ambapo kila mwaka watu huzikana. Kwa sababu ya vifo hivi na magonjwa haya ya mchanga mkali, Nabii Kennedy Asheri ameiandaa ibada spesheli ya kuombea mchanga mkali Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2025. Iwapo shamba lako lina mchanga mkali, basi Jumapili tarehe 4 ndiyo siku ya kuombea mchanga huo. Njoo na mchanga madhabahuni Jumapili tarehe 4 na Nabii Asheri atauombea ili kuondoa ukali wa mchanga huo. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0725 783 902.
Basi karibu tena mpenzi mtazamaji wa EGTM TV. Kumbuka kipindi ni Tunda la Imani na tuko leo hapa Chango ambapo tuko na mgeni wetu ambaye ni Austin Wahungu kutoka Bungoma, na anatusimulia jinsi alivyokuja Nairobi na akasema kwamba yeye si mgeni. Akaenda crusade pale Kayole Junction na aliyeona pale Alishtuka kwa maana hajai kutana na vitu kama hivi ama neema kama hiyo. Basi mpenzi, basi mgeni wetu, karibu tena. Pale ni nini kilifanyika pale baada ya kusema kwamba huyu msichana aliona?
Msichana siku hiyo akipanda jukwaa alikuwa haoni. Alipoombewa akatupa hizo macho ine na akaona. Na akaulizwa unaona? Na akafanya hivi, nimeona. Ukasema tembea, na akatembea bila. Mpaka moyo wangu kafurahi. Na alienda nyumbani bila hizo macho ine. Silipaki pale, yeye akatembea akaenda.
Na baada ya kurudi, ulikuwa unataka kusema jambo?
Alafu hata Ya, hata kesha ilipita akuje pia usiku wa 31st. Baada ya crusade akaja ndani ya kanisa na hana macho ine.
Na alikuwa sawa.
Alikuwa sawa.
Umetajia sasa pale kesha ya 31st hii ya kuvuka mwaka. Unasema ilikuwa mwaka 2023?
24 saa 23.
23. Sasa hiyo kesha ni nini kilikuvutia kwa kesha pia? Kwa sababu iwapo kule nje kwa pale crusade kulikuwa na huo mvuto wa neema ambapo chenye ulishuhudia pale uliona huyu msichana akipona. Na je kesha?
Kesha nayo ilikuwa zaidi ya crusade. Hapo ndani ya kesha kulikuwa na watu wengi. Kanisa ni kubwa. Na watu walikuja wengi wengi wengi. Na kila mtu alipata uponyaji. Hapo ndani kulikuwa na mafuta, anointing oil, tukawa na maji, tukawa na calendars, na tukawa na maombi.
Naam.
Hapo usiku huo. Maombi ilikuwa unachukua misume, mafuta na maji. Hiyo ndio sasa kitu ilinibadilisha mawazo na neema, nikaona iko tofauti.
Naam.
Na benye ni huwa anakuwa sijawahi ona hayo. Kwa sababu hizo misume tuliwasha usiku huo. Na zilizimwa siku mara moja tena.
Wakati mmoja.
Wakati mmoja. Na tukawa na mafuta. Hiyo mafuta tulitumia usiku huo. Na mafuta yenye nilipaki nayo. Tulipomaliza hiyo ibada ya usiku, nikawa nimebarikiwa sana. Na nikapaki na mafuta na chumvi. Na sikutupa. Na msumeno nikaweka ndani ya mfuko. Nikasema hii ndaenda nyumbani waambie kwa nyumbani jinsi nimepokea uponyaji kutoka kwa madhabahu ya Eden Kawangware Katina Checkpoint. Nilipoweka kwa mfuko mafuta kiasi, chumvi kidogo, msumeno kidogo. Nikaenda nikaonyesha nyumbani. Na sikutupa.
Naam.
Kwa sababu nilikuwa nimefundisha jinsi ya kutumia. Niliendelea kutumia huo mwaka 24 sasa. Sasa tumeamkia 2024. Niliendelea kulitumia kidogo. Wakati mafuta ikaisha, nikaweka kile chupa. Because ilikuwa na ile
sili ya cover yake.
Cover
ya picha ya nabii
Ashel. Nikaona hata kama mafuta imeisha, niliiweka mahali, nikaficha tu. Hakuna mtu alijua kama nimeficha hiyo chupa empty. Chumvi
hata mama hakuwa anajua ya kwamba umeficha.
Hata mama hakujua nimeweka wapi hiyo kitu. Aliona tu mafuta iliisha tulitupa. Na kumbe nilificha. Basi chumvi pia ikaisha. Alafu kamsumeno hako niliwasha kakaisha.
Kakaisha, naam.
Kakaisha. Sasa ile mkebe empty. Nayo sasa ndio nikaona ni maajabu. Because nilikuwa nimefundishwa on 31st, on first tulifundishwa jinsi ya kutumia hiyo anointing oil na hiyo picha. Jinsi unavyotumia ndani ya nyumba yako.
Naam.
Kujiprotect kwa maadui, maisha yako wewe mwenyewe vile unajua. Sasa nimekuwa nikitumia hiyo chupa kwa nyumba, nikitaka kutoka nashika tu hiyo chupa naomba, narudisha hapo, natoka nje.
Kwani nikuulize kwanza, unasema unashika chupa. Chupa yenyewe haikuwa na, ulikuwa umetumia yale mafuta yote. Sasa unasema ukitoka pale ukitaka kwenda unashika kutoka chupa.
Ilikuwa imeisha. Nashika kwa mkono hivi, naomba, naitisha Mungu wa Asheri, malaika wa Asheri. Mimi natoka naenda kazini. Na mimi natoka naenda kanisani. Mimi natoka naenda nje kwa shughuli.
Tena hiyo shughuli hiyo ni
Kwani iwapo hii anointing imeisha mle ndani na unasema umebaki na hii chupa, kumaanisha kwani hii chupa ilikuwa na neema ingine tofauti kando na anointing oil?
Imani yangu iliniweka hiyo chupa zaidi na picha ya mtumishi.
Oh, sasa ile picha ambayo ilikuwa kwa ile chupa ya anointing oil.
Ile picha nikitaka kuona yeye Nairobi, mimi naangalianga tu chupa peke yake. Nikiona sura yake naridhika. Naona niko naye pamoja. Kama niko na jambo lolote ndani ya moyo wangu ambalo limenifinya, nachukua hiyo empty, naangalia yako tu hivi. Naomba, narudisha hapo.
Mpenzi mtazamaji,
Nikitoka nikirudi nitakuwa nimefaulu chenye nataka.
Sasa hii swali linakuja kwa mpenzi mtazamaji mwenye ako pale nyumbani. Unaona mgeni wetu Bwana Austin anasema kwamba alitumia yale mafuta yote ambayo yalikuwa kwa ile chupa, yani mafuta ya anointing oil, yale mafuta ya upako aliyatumia yote. Baada ya kutumia yote akaweka chupa. Sasa nashangaa hii chupa, mafuta ambayo yalikuwa kwa ile chupa ndio yalikuwa na kazi, lakini yeye anasema kwamba ile chupa naye alihifadhi ili azidi kuiona pale, na anasema kwamba vile yale mafuta yaliisha akaweza kuhifadhi ile chupa. So anapoenda anachukua ile chupa anaishika hivi na kuomba, anaomba kama ameshika ile chupa kwa sababu ina picha ya Nabii Asheri. Na sasa we pale mpenzi mtazamaji ambao uko pale nyumbani, umaitumia silaha kama hiyo, hii anointing oil, alafu ikaisha, ulifanyia nini? Ikiwa Bwana Austin aliweka kwa nyumba yake kuhifadhi ili izidi kufanya kazi kwa sababu hakuwa na option nyingine, hasa ukatumia hiyo. Hasa hilo swali liko kwa mtazamaji. Ndio maana pengine unajua kuna stika, so kumaanisha ilikuwa kuna zile stika ambazo tunaonanga wakiunda kwa kanisa. Hasa ni kama haukuwa na hiyo stika ukachukua hiyo chupa kama stika kwako.
Hiyo chupa nilichukua kwa sababu stika hiyo waliisili round na sikuitoa. Sikutoa hiyo karatasi. Iko tu kwa chupa round. Sasa mimi naamini tu imani yangu iko kwa hii, kwa sababu chupa ilikuwa ya anointing oil. Na hiyo chupa nilitoka kwa madhabahu ya Edeni. Ikiwa mafuta. Maisha hata kama mafuta ilisha ndani.
Naam. Naam.
Lakini bado mimi imani yangu hiyo chupa inanisaidia. Na nimeona ikinisaidia. Nimeona ikisaidia hata jamii yangu.
Naam.
Nimeona ikisaidia hata familia yangu. Hata watoto wangu nimeona ikisaidia.
Yes, sasa unasema ile chupa ilikusaidia sana kwa sababu ya picha ambayo ilikuwa pale. Kukaa kwako Eden, umeona Eden imekusaidia kivipi? Umenufaikaje na kanisa la Eden kutokana na upako ule ambao mtumishi wa Mungu ako na ambao uliona?
Eden imenisaidia. Imenisaidia kwa maisha yangu pamoja na familia yangu zaidi. Hata juzi Eden imenisaidia. Hiyo chupa yenye nasema hiyo empty ni ya Edeni. Kazini mwangu kulikuja kukawa na heka heka ya kupunguza watu, ya kwamba wafanyikazi tuko wengi na serikali haina pesa.
Naam.
Board of Management ikatuita ikatuambia anytime tunaenda kupunguza watu kama 5, mubaki wachache. Na hatujui nani mwenye atapunguzwa, ila tu kila mtu aanze kuomba Mungu wake.
Naam.
Na mimi imani yangu ikawa nayo imani yangu iko juu sana. Nikasema mimi sina mtetezi mwingine bali ni Mungu pekee, Mungu wa Asheri. Nilipo siku ambayo ulikuwa nakaa sasa wanafanyia hiyo maneno, nilichukua chupa hiyo empty nikaweka kwa mfuko. Nikawa naendelea na maombi. Hao wamekaa huko wanafanya mambo yao, na mimi kwa mfuko nashikako watu naikusako tu hivi na naitisha Mungu wangu.
Naam.
Nikikusako tu hivi nasema Mungu wa Asheri nikumbuke. Kwa chumvi, kwa noni, kwa anointing, kwa maji na kwa kesha pamoja kwa maombi. Usiniache. Mimi ni mtumishi wako. Sina mwingine. Bali tegemeo langu na maisha yangu pamoja na jamii yangu ni wewe peke yake. Mungu wa Asheri, usiniache. Ninapotembea hivyo, natembea hapo na nafanya kazi na wenzangu hawana Siku hiyo siongea hata sikukula.
So neema yako kwa sababu ulikuwa na zile stress za kazi.
Sikukula. Nikawa wengine wanakula, mimi nasema mimi nasikia vibaya siku hiyo. Nikawa niko tu kwa maombi. Kazi yangu ni maombi tu, lakini kazi nafanya. Kazi naifanya tu vizuri. Lakini ndani ya mfuko nikishikako nashika hii chupa empty. Na naitisha Mungu wangu. Mungu nikumbuke. Hata kama umekaa, mimi sina nini. Sina mahali pa kuenda. Hapa ndio tegemeo. Nikumbuke Mungu wangu. Na nikazidi kuomba hivyo, nikazidi kuomba hivyo. Hao wakamaliza mambo yao wakaenda. Tukajaribu kuuliza wamesemaje? Hakuna mtu anasema chenye wamesema. Mimi nikasema mimi naachia Mwenyezi Mungu. Na Mungu wa Asheri, Mungu wa Nabii Asheri, Mungu ambaye natembea naye kila wakati ndani ya mfuko yangu, ndani ya maisha yangu, hata niache.
Naam.
Siku parosi ilitoka za watu kuachishwa kazi, sikupewa. Nikawa mimi nimebaki na wengine wengi wameenda, hata wenye tulianza nao kazi miaka zile wameenda. Nikashangaa sababu gani? Hakuna sababu. Hatuelewi kwa nini. Si mgeni ati alianza jana. Ni mtu ambaye amemaliza miaka 20 na kitu, lakini ameachishwa kazi. Nakumbuka mimi ambaye ni HP
Oh, so mwenye alienda ni yule mwenye alikuwa mkubwa wako sasa.
Mkubwa wangu.
Hasa we mdogo wake ndio ukabaki.
Ndio nabaki.
So ukachukua ile nafasi yake.
Nafasi yake.
Hey, na sasa kati yako na yeye nani alitangulia hapo?
Although mimi nilitangulia, lakini yeye alikuja sasa akawa na masomo ya juu. Akawa mkubwa wangu.
So uliamini ni yale mafuta, ile chupa ambayo ilikuwa pale ndiyo ilikusaidia, yani chupa.
Kwangu naamini ni mafuta ambayo nilipewa na Nabii Asheri. Na chupa ambayo nilipaki naye ndani ya mfuko ndiyo ilinitetea. Huyo ndiye alikuwa Mungu wangu. Kwa ajili maombi yenye naomba nikitoka naomba tu Mungu.
Hey, huo ni muujiza mkubwa sana. Yaani chupa, yani uliamini ile chupa na ile picha ambayo iko pale ndio uliamini ya kwamba ikupiganie ile kazi yako ili usiende.
Kana hiyo vita na nilifaulu. Ilipikana hii vita na nikafaulu.
Yaani neema yako ilikuwa kwa ile picha na ukaamini kabisa hiyo picha lazima itafanya kazi.
Neema yangu ilikuwa tu kwa hii chupa na hiyo picha. Na nikaamini kabisa. Na nikasema hii peke yake. Kwa sababu nilipokuwa kanisani nilifundishwa, amini, uwe na imani. Mambo matatu: tumia chumvi, maji, mafuta. Na sote nimetumia. Na niliuliza Mungu, Mungu, sote nimetumia na zimeniishia. Sina lolote sasa. Sasa sina chochote kukusa, nakusa tu empty bottle. Na nikumbuke, haya ni mafuta yako. Mafuta ambayo toka kwa mlima wako. Sio sikununua na supermarket. Niliyapata. Nikapewa na mtumishi. Mungu, wewe ndiye mtetezi wangu.
Naam.
Sina mwingine. Nitetea haya. Ni hatari. Kwa sababu penye tunaelekea ni hatari. Nilijaribu kupigia mtumishi simu siku yenyewe kuanzia asubuhi. Nikafika kufika saa 4 hashiki. Kufika saa 5 hashiki. Nikasema sasa mimi yangu kama itaisha, Mungu ndiye atajua kama imeisha. Lakini naachia Mwenyezi Mungu. Lakini chupa haitoki kwa mfuko.
So yani ulikuwa unatembea na hiyo chupa ndani ya mfuko.
Yeah. Nilitembea nayo wiki 2. Hata nikibadilisha nguo natoa naweka kwa nguo.
Yaani sasa yenyewe hivyo unaibadilisha unaweka kwa hiyo nini?
Yeah, nachukua hii chupa naweka kwa hiyo nyingine. Natoka naenda na kazini. Bila bibi hata ndani ya nyumba kujua niko nafanya nini. Nikitoka kazini nakuja. Naiweka pole pole. Tena asubuhi natoka nayo.
So unataka kumaanisha hiyo picha ambayo ilikuwa kwa ile chupa ya mafuta ilikusaidia sana na ikakupigania hadi kazi ikabaki. Kumaanisha wale ambao wanatumia vile vyombo ama silaha za madhabahu wanavyovitumia, wanapovitumia tuseme kama hiyo anointing oil, wasitupe ile chupa kwa sababu bado iko na upako, kwa sababu mtumishi wa Mungu yuko pale.
Ndio. Sio kanisa la Edeni. Imani yangu wakati Faulu hapo ndio nikaona kwa mtumishi yoyote ukienda upate mafuta hayo usiyadharau, yatumie. Yatumie. Wewe upako utatoka kwa hiyo madhabahu kwa mahali ambapo umeenda kwa mtumishi yoyote, yatumie. Because hapo ndio Mungu wangu, Mungu wako yuko. Jinsi Mungu wangu vile alikuwa kwa madhabahu ya Edeni. Wakati nilienda Nairobi na imani, nikaweka imani ndani mwake. Na nikaamini kabisa.
Naam.
Na nikaona hapa siku moja watakuwa Mungu wa hapa, Mungu wa Asheri atakuwa mtetezi. Na alikuja akawa mtetezi wangu baada ya miaka 2.
Baada sasa kwanza, yaani umehifadhi chupa miaka 2, lakini hiyo chupa ikakuja kakuokoa baadaye, wakati ambapo ulikuwa unaona ni kama unapoteza ile kazi yako.
Niokoa. Yeah.
Hey.
Nilipoteza kazi. Ndio nataka niambie mtazamaji mahali popote mwingine ambaye mahali yuko. Iwapo anaweza pata silaha yoyote kwa madhabahu, kwa mtumishi wa Mungu, asijaribu kutupa. Hiyo silaha itamsaidia siku moja. Itampitisha mahali ambapo kuna hatari. Mahali ambapo mbele kuna majangili jambazi. Atapita katikati yao kwa ajili silaha ambayo yako.
Naam. Na sasa Bwana Austin, umesema kwamba haya mafuta, so baada ya kujiunga na hili kanisa la Eden, unajua mtu anaweza jiunga mahali akae mwaka mmoja ama miezi kadhaa na anaondoka. Ni nini haswa kimekufanya sana kukaa katika hili kanisa sasa hivi?
Mimi kitu ambayo imenifanya nikae katika hii kanisa. Kanisa lenyewe kwangu liko Bungoma na liko Nairobi. Kanisa lenyewe iko karibu ni Chango. Chango iko Vihiga. Pato ni mbali na Bungoma.
Naam.
Lakini niliamini kuochi kwa TV. Tumia runinga usiku na mchana. Kwangu huwa haisimi. Hata kama siko, watoto wanaendelea kuwatch.
So ibada zako wewe unahudhuria kwa kutumia TV.
Kutumia TV.
Kwa sababu ya umbali.
Kwa sababu ya umbali. Hata siku moja naweza amua niende asubuhi kanisani mwangu yenye huwa naenda. But nikirudi niko kwa runinga.
Neema bado inakutuma tu.
Lazima nimalize.
Neema bado inakutuma tu kwa Sheri.
Lazima nimalize na Sheri. Kwa sababu yeye humaliza mwendo wa saa 9 ibada. Na sisi tunamaliza saa 6. So ninapotoka ndani ya kanisa, huwa nakimbia nyumbani direct. Niende nikae, roho ipoe.
Fuatilia sasa ibada ya pili.
Ibada ya pili. Lazima niwatch runinga. Sadaka nitoe, ndio nikae kwa nyumba.
Hey, haya ni maajabu. Na sasa nikuulize pale Bwana Austin. Tangu kwa sababu umegharamika kutoka Bungoma hadi hapa. Na kuja kwako kuna kitu ambacho unatafuta ama unatumika mahali kama mchungaji ama utakuja kuwa mchungaji, lengo lako pengine kwa kufuatilia haya mafuta una lengo lipi?
Kulingana na mafuta ambayo yako katika haya madhabahu ya Eden, kwangu mimi najihisi siku moja nataka niwe mtumishi. Nataka nifanye kazi ya Mungu kwa madhabahu ya Eden.
Yeah. Pengine ulikokuwa unashiriki kuna kazi ya Mungu ambayo ulikuwa unafanya kule ama kwa sababu wao wanasema a journey of 1,000 miles begins with one step.
Nimekuwa nikifanya kazi.
A single step.
Nimekuwa kwa kanisa yenye niko nalo na mimi ni mtumishi. Mimi ni kiongozi wa kanisa.
Naam.
Kwa miaka mingi zaidi ya 20. Ikiwa nimekuwa kiongozi ndani ya kanisa na bado niko kiongozi. Lakini hiyo haitoshi.
So unaona pale katika kile kiwango ambacho uko haujafikia unachokihitaji ndani ya kanisa ya utumishi.
Bado natafuta uponyaji. Kwa sababu ninapoangalia maisha yangu binafsi pamoja na watoto wangu na mke wangu, naona hapana. Lazima tuendelee kutafuta.
Uzidi kutafuta Mungu.
Neema.
Neema na Mungu.
Neema na Mungu. Tuendelee kutafuta kwa madhabahu. Na madhabahu ambayo tuko nayo saa hii siyaachilii kwa mikono yangu. Naona nikae nayo Nione itanisaidiaje mimi pamoja na familia yangu. Kwa sababu niko na mahitaji kwa familia mingi ambayo yamekwama. Nikijaribu haisongi.
Naam.
Nikijaribu lolote halisongi. Licha ya kwamba niko ndani ya kanisa mahali, lakini mahitaji yangu ya familia haisongi. Ninapojaribu kupanga hii haipangiki. Hata hela peke yako mikono nikishika, kesho yake sina kitu. That is why unaona lazima nikaramike kuja kutafuta mkono wa Bwana. Nione ni wapi ndaponea.
So na hii unaamini tu ni madhabahu ya Edeni ndio itakufungulia hizi njia zote?
Naamini hivyo. Naamini penye niko tayari niko nafunguliwa. Penye nimefikia niko nafunguliwa. Naona watoto wangu watapona. Kwa sababu tumekaa katikati ya familia, katikati ya uchawi. Na nimeshindwa kutoka ndani.
Oh, kuna madhabahu ambayo yanasumbua.
Yanasumbua.
So wakati ambapo utainuliwa uwekee yale mafuta, unaamini hivi vitu vyote vitatoka.
Ndani yangu.
Na umesema kwamba kanisa haliko Bungoma. So ungependa mtumishi afanye nini? Pengine ndio uone ya kwamba kusiwe na ule umbali wa kusema kwamba kanisa hili liko Chango, lililo karibu liko Chango na pengine lingine liko Mnami. So naona kusafiri kule ni kurefu zaidi. Na ninachoweza kufanya tu ni kufuatilia hizi ibada kwenye TV. Na sasa kama wewe unataka mtumishi afanye nini?
Mimi nataka mtumishi akipenda aje Bungoma, tuangalie mahali, hata tukiweka kuruseti ya siku 3 4, alafu tuone kama tunaweza pata kanisa hapa katikati ya town. Tuweke hapa town Bungoma, ili mwendo wangu wa kusafiri kwenda mbali isiwe. Niwe karibu na kanisa, kwa sababu matibabu yake hata kama yako Nairobi, nikiwa Bungoma iko tu sawa.
Naam.
Haina tofauti.
Yaani ile neema itakuwa ishaingia kwa yale madhabahu.
Neema hiyo, neema hiyo itatubariki. Itatufikia na tutapona.
Na basi kwa ule mtazamaji wa nyumbani unaweza mwambia aje kuhusu utumishi wa Nabii Asheri na pia jinsi umekaa pale leo, unaweza mwambia aje kama as a parting shot?
Kwa wale ambao wako manyumbani, ningependa kuwaambia, ningependa kuwaambia hivi, wewe kama uko na runinga ndani ya nyumba, hebu nenda kwa remote yako, tafuta HTM Ministry, angalia na uwe ukifuatilia hizo vipindi, utapata mtumishi hapa hapo Kennedy Asheri.
Unaweza angalia tu kamera, unaweza ongea nao.
Ni mtumishi wa maajabu, ni mtumishi wa Mungu na ni mtumishi wa ukweli. Nimekuja nimekaa naye chini na nikawafuatilia, nikaona ni mtumishi wa ukweli. Maombi yake ni ya ukweli, haina tosari, na akinena amenena.
Naam.
Kwa hivyo wenzangu ambao wako nyumbani, nawaambia kwamba msiache TV. Na kama uko na moyo zaidi, panda gari mpaka Nairobi, ingia Kawangware, ingia Kadina, Kadina checkpoint, utapata kanisa iko hapo chini, HTM Church. Ingia hapo utapata Nabii Asheri yako hapo, atakuhudumia na moyo wako na mahitaji yako utapumzika, utapata nafuu na utafurahia we mwenyewe. Jinsi mimi nafurahia saa hizi, nafurahia
Vile unafurahia saa hizi. Japo misukosuko ziko lakini zinaishaisha.
japo kuna challenges, lakini ziko zinapungua na zitaisha hivi karibuni, zinaisha.
Zinaisha, zinaisha. Oh, jinsi ulivyokuwa mara ya kwanza si kama sasa hivi.
Sio kama saa hizi. Tumeanza kubadilika.
Basi asante sana Bwana Austin kwa kuitikia mwito wetu wa kuja hadi hapa Chango kutoka Bungoma hadi hapa Chango kwa ajili ya ibada ambayo ilikuwa huku na pia kwa ajili ya haya mahojiano yangu kati nawe. Na Mungu pia azidi kutetea sana jinsi unavyosema kwamba hapo mbele unaona usonge mbele upokee yale mafuta.
Na tutazidi kushukuru sana iwapo neema hiyo itaingia kwako, ila angalau pia kule Bungoma kuwe na kanisa ambalo unaweza liongoza. Yeah. Basi kwa mpenzi mtazamaji pale, tumekuwa basi na ama nimekuwa na Bwana Austin kutoka Bungoma ambaye amesafiri kutoka Bungoma ili kuja kujiunga na yale mafuta ambayo Nabii Asheri alikuwa nayo huku Chango, kwa maana amekuwa akifuatilia vipindi vyake kwa runinga na anasema kwamba kanisa haliko Bungoma na kanisa lililo karibu ni hili kanisa ambalo liko hapa Chango, na ndiposa anasema kwamba iwapo ako kwa nyumba yeye hufuatilia mahubiri ama ibada ndani ya TV wakati ambapo mtumishi wa Mungu ako pale Nairobi, lakini iwapo anakuja huku karibu karibu, basi yeye hugharamika huja na familia yake angalau wakuja kukutana na mtumishi wa Mungu ana kwa ana ili aweze kuwasaidia. Basi asante kutazama EGTM TV, na kipindi kimekuwa Tunda la Imani, na tumekuwa na Bwana Austin kutoka Bungoma, na kipindi hiki kumbuka tunakileta kutoka hapa Chango, mahali ambapo kanisa la Chango lipo. Na asante sana kuendelea kutazama vipindi hivi. Uwe na usiku mwema tunapoachana. Asanteni.
Pastor Raphael Kimathi of Eden Gospel Trumpet Ministry Muthurwa Branch this Sunday invites you to a spiritual field service in Muthurwa Social Hall number 1 from 8 a.m. Don't miss this spiritual soul nourishment service. For more information, reach us on 0726 275 995 or 0720 618 823.
Kuwa na shamba ni jambo la maana, lakini yafaa ujiulize kama shamba lenyewe ni lenye faida ama hasara. Kuna shamba la mchanga ulio na rutuba, watoa mazao mazuri. Kuna shamba lenye mchanga mkali ambao kazi yake yakiwa magonjwa, vifo na mazao yasiyopendeza. Wengine wamenunua shamba kutoka kwa ukoo uliolaaniwa na vifo vimejaa kwa shamba lenyewe, ambapo kila mwaka watu huzikana. Kwa sababu ya vifo hivi na magonjwa haya ya mchanga mkali, Nabii Kennedy Asheri ameiandaa ibada spesheli ya kuombea mchanga mkali Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2025. Iwapo shamba lako lina mchanga mkali, basi Jumapili tarehe 4 ndiyo siku ya kuombea mchanga huo. Njoo na mchanga madhabahuni Jumapili tarehe 4 na Nabii Asheri atauombea ili kuondoa ukali wa mchanga huo. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0725 783 9.